Kilichopita hapa Bugo Sud, kijana Charlie alikusanya wachuruzi wa moja wa kando kando ya mipaka kwa nia kuwashawishi kufukuza wachuruzi wenye kutokea ngambo ingine ya mipaka na kukataa kununua vyombo vyenye kutengenezwa na vijana wenye kupatikana musante ya bademobilize. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo Nord. Tayari vijana wa sante ya fitness pamoja na mwalimu wameanza tayari kazi za pamoja kupitia mradi yao ya mulimo ama cooperative agricole. Pia inaonekana hali ya afya ya Neli inaanza evolue vizuri kupitia msaada ya psikologi. Je, unahitaji kuelewa itaendelea namna gani maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud? Karibu tufate pamoja kipindi hiki.
Muziki. Ah, ah.
Mama, ni weye wala haiko weye?
Mungu wangu we. Ni mie. Ni nani tena?
Wewe ndio uko unanyonga kiuno hivi. Antuka sikumbuke siku ya mwisho yenye nilikuonako uko unacheza muziki.
Mtoto wangu. Hii muziki inanikumbusha mingi sana. Hii muziki ndio tufungula kama piste mimi na baba yako kundoa yetu.
Njo vile.
Haiko sasa hivi vyenu vya leo. Muziki ishakuwa ya hivi hivi vya ovyo ovyo tu.
Mama, acha kwanza vyako.
Manake unadhani unaweza nishinda kucheza we?
Sana.
Shia, mimi naweza njoo kupatia leson ya danse. Chuma, usinionee buzee.
Mere yangu, mimi najua kama unajuaka vitu mingi sana.
Sana.
Memaraba hii danse haiko mjenye unajuaka hata hii danse nyoko unavuruga hivi njo kucheza.
Hainishangaze kuona nyi bajene ya Yesu kwa mfuri yake vitu ya mzuri.
Antuka mere yangu, naona kama ulishazeeka. Haujua hata bibiko kutop miziki ya moto moto njo iko kutaa hizi masiku.
Shia. Nani mzee? Mie. Chunga sasa utaona. Utaonaka bazimu yangu siku taoa. Ile siku ndacheza bandugu, ndasalinga malinga. Hey, mpaka batu yote batasema kaui tabu angali ya musombe. Hey, hey.
Kweli. Bo, mama.
Abe.
Hivi unasema juu yangu na mimi niko na vitu enda kwambia bibiko kuroho yangu.
Sema baba, mwanaume afungi yake vitu kuroho. Haonake mi mamako.
Mimi kuyo.
Watu wananitaka peto kinywa wazi. Jume nikisikia vitu vinanifungania muroho. Ah ah, mimi nasema kangu ya kukua bikue. Bora tu nilisema. Niambie basi.
Usizani kama uko probleme mama. Bon, nilitaka nikwambie kama kisha kufikiri, kisha kukamata wakati, niliona kama inafaa sasa nioe.
Muye muone, muangalie, muye muone, muangalie.
Binakuwa mama.
Simulisema chuma wake. Sasa leo anaonesha mfano wa sasa. Muye le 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 le
Mere, tulizana kwanza.
le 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 le. Furaha inanipita mtoto wangu. Chuma mtoto wangu. Unanitunza kilonda inakuwaka koro yangu hizi siku zote.
Kidonda gani?
Nilikuwa najiuliza utawaka siku gani mtoto wangu. Baraka za mababu zikufikie, zikufuate, zikufuate kabisa. Uzale mapasa ine kwa uzazi ya kwanza.
Batoto ine kwa uzazi ya kwanza.
Ndio.
Maraba ile baraka ina exagere mama. Mie ndaenda tu nazala pole pole.
Nini?
Pole pole.
Chuma.
Pesa mama.
Weni kuzalaka weye peke. Hauna mkubwa hauna mdogo. Unapasha jifatisha. Kama utachaka kuzala, sawa? Lakini mimi unizale batoto 12.
Ema.
Njo bangu benye mungizaliwaka nabo umu. Kisha bengine njo bako.
Mama, na usi exagere quand même.
Lakini nawe Chuma, unatawa lakisi onaka tu naleta fiancé wako hapa kusudi nione kama najua songa.
Présent.
He? Si kama shatuzongea hapa bugali ya moto moto, jasho tukatike kabisa. Njo tuseme kama njo mwanamke wa kuoa huyu.
Mama, haina maana juu fiancé yangu. Unamjua bien tena sana.
Ema wa wapi?
Mbona mnashindaka naye mule msoko ya mipakani?
Ema nani ule?
Si Mutoni.
Nini?
Mutoni.
Mama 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 mama, Chuma, unanikata maziba mtoto wangu. Kama mie njo mama yako nikutiaka mwitumbu yangu miezi 9. Hawezi wa ule etranger wa Irusangi mwenye unazoeaka. Mie hautamuoa niko nakwambia.
Mama, akuwe étranger wala wa hapa Bugo.
Kweli kabisa.
Mutoni njo chaguo langu.
Ehe.
Na kama haiko yeye, na mie siwezi oa hata mwingine.
Chuma, usinijibie vile usitume mimi nakulainia sai.
Ah, njo vile.
Ile ndo katikati yako na ule mshenzi haitafanyika kama mimi njo mama yako. Mimi napinga kabisa. Hema?
Huyu mtoto kama ishatosha tabia ya bulevi wapi? Vraiment sielewa hata. Ah. Koka nifanzika potage sama katamsaidia juu ni hatari kabisa. Eh, Mungu we. Ay, ay, ay.
Tena unaanza tapika. Ah, ya. Mbona ushajifanya tu shindikana wa kuenea? Manake sikuwa nadhania hata kama mtoto wa miaka yako anaweza kuwa hivi. Na hauko tena hata nasikia shauri. Mtu mwana kushauria ndio anakuwa adui yako. Shia, unatugisiko. Hapana. Hii mambo ya hivi.
Mama, mama, mimi nataka enda koyola. Ah, akusata nikoyole hapa.
Unataka enda koyola juu ikuwa Na ulishataji koyolea. Lakini Mungu wangu. Angalia tu gisi unaanza nukisha salo yangu yote. Shia. Mungu wangu, ni bageni njo wanakuya wala ni babako? Gusa kupwanye fungula. Mutima ni nyie.
Ndiyo.
Karibu sana vijana, karibu kwetu.
Asante mama Papi.
Ndiyo.
Biti biko, mwikale hata huku hivi, msogelee huku mwikale.
Mama Papi, mbona kosa papi iko tabani kabisa? Anagonjwa wala?
Bya mapesi bisha kwa virefu. Hapa make nisheshiwa.
Njoo bien.
Mbona kosa papi anataka tapika? Ye baba we.
Mwache kunisumbua.
Papi?
Sipendaka kumsumbua sana kwa medite. Mutoke kwa hapa kwetu. Mutoke hapa kwetu na masura sama makaku.
We papi, haone kama kwa pasha familia yetu haya.
Amen. Mere. Mutoke kwetu.
Acha kusema pale mambo ovyo ovyo. Shia, vijana.
Pole sana mama Papi.
Mujikaze sana kumchukulia.
Ndiyo.
Sema alilewa sana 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 sana. Ona tu vile ashajikoyolea. Ah, Mungu wangu. Tuache kwanza hiyo ya papi, si vile? Mniambie kwanza. Habari ya santre. Makazi za mulimo zinaendelea mzuri.
Kabisa zinaendelea mzuri. Kwanza tunashukuru sana kuzile jembe zenye ulitupatiaka. Si zilitusaidia sana.
Ndiyo, sana kabisa.
Ah.
Antuka Mungu akubariki.
Ninafurahi sana kuona kisi na mimi nilipanaga kama mchango kangu ka kidogo.
Asante sana.
Asante sana mama Papi. Shida moya tu yenye tuko nayo ni juu tungaliki ba kidogo. Njo kwa maana tulikuya ona papi tumwambie kama tuko naye lazima sana kule kusante. Juu yenjo anaiwaka sana vitu ya marezo sosio, angetusaidia kumobilize bengine bajeni.
Ah.
Me mwi hali yenye tunamkuta ndani, hatutataweza ongea naye.
Aha. Niko naona tangu tu achane kuonana na mwalimu, ashaka badilika sana. Vraiment absence ya mwalimu, babejene wa mingi walihangaika na kuharibika. Ona vile upapi iko. Aisha kuwa victime mwa hii mambo.
Aha, Mungu amuokoe kabisa. Mbo, iko sasa tunaenda?
Ah.
Tutakuya muona siku ingine naisha rekipere.
Sawa.
Merci sana wa kutupokea mama Papi.
Asante sana watoto yangu, asante sana. Mnafaa bien kabisa.
Antuka asante sana mama Papi. Na pole tena mama Papi.
Ndiyo.
Bon, mchunga basi niwasindikize.
Ndiyo mama.
Ah, magharibi tena inataka fika. Kisha usiku itaingia. Na tena bunakucha. Na tena bunaingia na niko tu mwa pori na kundi yangu ya kijeshi. Vraiment bila kufanya hata kitu. Mimi nakuwa saa miti yenyewe naota mwa pori bila kujideplacer. Hapana. Peti Kibonge.
President chef.
Pita kwanza hapa. Anze sabia bajeshi wote venye biko humu na vifaa yote yenye tuko nayo.
Samani mkubwa, ni juu ya nini? Mbone
Nilishaka kwambia kama askari aulizake di. Unataka discuter ordre yenye mimi nakupatia?
hapana kiongozi.
Peti, kama mimi nasema unapaswa exécuter ordre bila kuuliza.
Avazor, avazor.
Unasikia? Nilishakatala kubakia bila activité mwa hii pori.
Kiongozi, pardon kwanza lakini usisirike.
Sema.
Si, mimi nakumbuka nilikuambiaka kama activité yenye tunaweza fanya mwa hii pori ni kulima tu kusudi tupate chakula juu.
Pumbafu gani wa jeshi wewe unakuwa kadi? Nani mwenye alikwambia kama soda kazi yake ni kulima mpori? Usipotezee muda, unasikia?
Avazor.
Weye aonesha ta hali ya kijeshi weye. Okay, mbele shalia ntumi bale ba étranger benye iko na recruter. Iki kundi yangu ya kijeshi inapasha sikilikana.
Kiongozi, kusikilikana?
Ndio.
Manake unamaanisha tutapitisha makomunike ku radio Bugo ya publicité au ku marezo sociaux? Njo mimi nadhani fason ya kusikilikana tunaweza sikili.
We, unaweza nitania vile we? Eh? Niko nasema kama tunapashwa shambulia zile village zote zenye zinasogelea maposition zetu.
Ah?
Tutapie, unasikia?
Aha.
Tutalunguza ile manyumba yote kusudi serikali ya Bugo ya ule mwanamke itetemeke.
Aha.
Unasikia? Juu kuko nguvu yenye tuko nayo itapindua ile serikali. Eske unanisikia?
Lakini kiongozi, mie minashakia. Angalia kwanza, hatuna vifaa na vifaa yote tulikuwa nayo jeshi ya Bugo ishabeba. Angalia hata na basoda benyi bangitusaidia kufanya ile kazi, si ndio bale wote walishaenda mule musantri ya demobilisation.
Ale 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 ale. Nini mpya unatafuta sema pale?
Eh? Petit mimi vile kichwa chako haiko sawa. Unasikia? Matope njoo na ala mwile cerveau yako. Hizi ndege na bilulu zote ziko mwa pori zinakuzidia akili we.
Kiongozi, kuko saa liai na shauri yaka kuku.
Ah.
Mie nilikuwa nasema hivi, gisi wakati ngali tuende tujisalimishe kule ku centre ya demobilisation, tuweke silaha chini, twende mu centre kiongozi.
Funga kinywa yako we. Mie odari nikuwe demobilize. We, kwanza sijui kama sai bale banyangalakata abayatosha siri yetu kusudi serikali ya Bugo tukamate ambiskade hapa. Ah, si nikwambie, eh? Nikwambie nini Petit? Si Shaliu mwenyewe ananiita. Ah, chunga sasa. Chunga Sotorexi. Majeshi itaongezeka. Halo Petit Charlie. Petit yangu wa confiance. Petit, rapport kwa kule. Bon. Nadhani ulishapata kundi ya bajene refugee benye biko tayari kuingia mkundi yangu ya kijeshi.
Wapi kiongozi?
Me, njoo kusema nini?
Malheureusement vitu havikupitikana vile sisi tulikuwa tunawazia.
Ah!
Mama, vraiment vinanilumisha kichwa sana. Nilikamataka deni za pesa za mingi juu ya ile kazi. Kusikia ile dokima ile nyumba nilikwambiaka juu tupate credit. Sasa leo mimi sikupata hata watu. Na banki leo inanibania mshingo juu ya rembourser hata kitu moja.
Petit Charlie, unanidecevoir sana. Eh?
Deception si.
Mais si est-ce que kichwa chako inakuwa sawa? Unasema uko na pesa, lakini haukuweza hata kunifikisha kwa hata kijana moya.
Mkubwa, haingelikuwa centre ya demobilisation, ningelipata bajeni. Na leo iko tena facile kuconvaincre jeune kuingia mkundi ya jeshi.
Kwanza uko unanielezea hii malitania yote, unashindwa hata na kazi yenyewe nilikupatia. Kisha utaniambia sasa nikupatie pesa. No, Charlie, kata tu ile telefone. Kata ile telefone hapana kuniambia mabetize di. Oh, Petit Kibonge. Kibo, mais Petit anaponyokea wapi?
Chérie Merveille, avance mbio mbio basi.
Oui, chérie. Ah, tupumzike kwanza.
Jikaze, fuata ritme yangu.
Hata souffle ya mingi, pardon.
Jikaze wangu.
Sitaweza kimbia kurekea.
Ongeza kamwendo chérie. Eh? Courage. Eh?
Sitaweza, pardon.
Uf.
Ngoja kwanza, pardon,
Tupumzike asi kidogo. Eh, tupumzike kidogo. Tembea pole pole, normal et tout comme ça on récupérer souffle.
Omwata hivi. Nimetaka kufa njo. Kuna souffle kweli. Tu es fort, tu sais.
C'est vrai. Ushaona kumbe. Bingwa ya mwanaume ndio mwalimu.
En tout cas, ile ni kweli kabisa.
Eh. Chérie, wale ba garçon kule vile.
Oui.
Biko na kuangalia angalia sana.
Ah bon?
Ah. Biko na macho kweli.
Na ulibona eh. Chérie mwalimu, naona kwa na wivu kwanza.
Merveille.
Oui, chérie.
Uzikoni kugiti cha matunda niho batera mabuye.
Makanja kusema nini? Mbona sisikia hata kitu?
Merveille. Ile ni adage ya kuto mumuro inasema hivi.
Ah.
Muti ya matunda ndio bantu paka kumajiwe.
Ah.
Manake plus mapenzi yetu ina avance. Plus watu wanakuwa mingi bakutuchukia na kutusikilia wivu.
Unasema kweli chérie wangu. Najua tusaidie kuendelea kupendana sana.
Voilà.
Hapana kuwa na bwivu kubatu benye biko na tuadmire na kuadmire la sema.
Ange na ile moto.
Ah, okay, usiogope.
Ndio.
Nilikuwa sema tusiko nasikia wivu watu benye biko na admire relation yetu.
Ah. Ndio. Ah. Upe kuliona gizi ile siku ku magasin balikuwa agressé. Tufanye ange wangu.
En tout cas.
Tuaselere mapenzi yetu, tupendane sana, tulunge pamoja. Tuishi pamoja, unaona eh?
Bon, haiko mbaya.
Tusikawe.
Mais ningependa twende étape par étape. Si vile?
Okay.
Ya kwanza ulishaifanya kunivalisha bagi ya fiançailles.
Ndiyo.
Eh? Ya kufuata sasa inafaa nipresente sasa kwenu chérie.
Hapana.
Ah, mbona shtuka? Kwani ndaweza jisikia raha bantu yako bapale momoro banze ni famia.
Merveille. Nako nataka nikupresente ku jamaa yangu ya Mumuro.
Ndio bebe. Hey, kwenye jamaa kweko mimi niko tayari kufuata.
Bon, Merveille. Vraiment il est nécessaire sana. Jikaze tu sana bila usipitie mafikiri kabisa. Unaona en tout cas mapenzi tu tuijenge tu kwanza na tandame. Acha kwanza kuwaza vile chérie, s'il te plaît.
Njoo kusema nini chérie?
Eh?
Akusiko venye uko unanificha?
Umeelewa namna gani kipindi hiki? Kisha Merveille kushambuliwa, mwalimu anafikiri wakiunda ndoa hizo shambulizi zitapunguka, ila wasiwasi moja inabakia ni kuona biko na uraia tofauti. Pia Chuma wakati alijulisha mama Etabu kama mchumba wake ni mtoni, Tabu alipinga na kusema kama hawezi kubali mtoto wake amuoe mtoni sababu tu ni étranger.
Je, kisha kusikiliza kipindi cha leo, we binafsi unafikiri ni faida gani ndoa kati ya watu wa uraia ama kabila tofauti inaweza kuleta? Shauri gani unaweza patia Tabu ama mwalimu na Merveille?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.